Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku ya tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2025, sawa na Ramadhani ya 24 mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Siku ya leo ni mahsusi kabisa ambapo Almadrasatu Tarbia Islamia iliyopo Mwanakwerekwe Zanzibar wameandaa mashindano ya 24 ya Qur'ani tukufu, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu Qur'ani ndio rafiki wa kweli. Tupate nafasi ya kujionea mashindano haya. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali na hii ni Jai Online TV.
Kwamba haya ni mashindano madogo na mashindano kama haya makubwa yanatarajia kufanyika siku ya mwezi 27 sawa na Alhamis. Kwa hivyo leo ni mashindano madogo ambayo kwamba yatashirikisha wanafunzi waliohifadhi juzuu 1, juzuu 3 pamoja na juzuu 5.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فالمدبرات أمرا.
يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة.
والجبال أرساها.
حسبك. ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
قد أفلح من تزكى. فاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى لا حميما وحساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Baada ya kujionea mashindano hayo, sasa tupate nafasi ya kuwasikiliza walimu ambao ndio wasimamizi wa madrasa hii.
Alhamdulillah, vijana wamefanya vizuri, tunashukuru na tunaombea dua, na huu ndio uwezo ambao wameuonyesha ambao mnaona hapo mbele. Lakini pia lolote ambalo linatokezea katika hali kama hii ni ile hali ya hofu ya watoto. Kama tulivyoona kwamba vijana wetu ni watoto sana, maana umri wao ni wa chini. Kwa hivyo ile kupata experience ya kukaa mbele ya watu pia inakuwa ni shughuli, lakini uwezo mkubwa nao kuliko ule walioonyesha. Kwa hiyo tunaomba Mungu awajalie, awaongoze katika njia iliyo sawa sawa, na iwe ndo vichwa hasa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kavikusudia Qur'ani ikae na iishi. Na pia tuna mashindano ambayo yanaendelea ambayo yatafanyika siku ya Alhamis mwezi 26 sasa na tarehe 27 ya mwaka 2023 katika mwezi mfungo wa Ramadhani. Kwa hivyo tunaomba tu inshallah wawepo hapa Masjid Salami Mwanakwerekwe Zanzibar, waje ambao wapo karibu, lakini wale ambao wanatumia simu basi pia TV hizi zitakuwepo na linki hizi usiache kusubscribe ili kupata taarifa zaidi ya mambo ya kheri kama haya. Hasa hawa Jai Online TV ni watu ambao wanapambana na wanajitahidi kutangaza kheri, kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kweli ni mpenzi mdau wa kitabu cha Allah, mambo ya kheri, unampenda Allah na mtume wake, basi Jai Online TV ndio TV yako pendwa kabisa ambayo utapata mambo mazuri, mambo ya kheri ya kupelekea peponi. Tunasema Qur'ani ndiyo rafiki wa kweli, yani Al-Qur'an huwa sadiqul wafi.
Lakini pia tupate nafasi ya kumsikiliza jaji kiongozi ni namna gani mashindano haya yalivyokuwa na namna gani mashindano haya ambavyo yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa siku ya leo.
Tumeanza mashindano yetu katika hali ya uzuri, na mashindano tuliyapangilia katika utaratibu ambao kwamba tumekusudia, na mimi nilikuwa ni jaji kiongozi na nimeweza kusimamia mashindano haya, na ili kuona kwamba hakuna ubabaishaji wote ambao kwamba ulifanyika, isipokuwa kila mwanafunzi kapata kile ambacho kwamba alikuwa anastahili. Na tunamwomba Allah tuzidishie juhudi katika kujaji Qur'ani, kwa sababu kujaji Qur'ani ni kazi ambayo kwamba ni kubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Allah katuwezesha tumefikia yale malengo ambayo kwamba alikuwa tunatarajia.
Kwa upande wa wazazi nao wameeleza furaha zao namna ambavyo wamefika hapa katika mashindano haya na kujionea jinsi gani watoto wao walivyokihifadhi kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Napenda kuchukua nafasi hii adhimu kwa kuwashukuru walimu na pamoja na madrasa hii kwa ulezi wa watoto wetu, kwa kuhifadhisha Qur'ani ambao ni jambo kubwa na adhimu.
Kwa hiyo natoa ujumbe kwa ujumla kwa jamii na wazazi wenzangu kwamba tuwahimize vijana wetu kwa wahudhurie madrasa pamoja na kuwaepusha na mashaka na mabalaa mbalimbali ya dunia, kwa vile elimu ni jambo la muhimu na litakalotufaa duniani na akhera.
Nimekuja kuangalia mashindano ya Qur'ani, kuona wanafunzi wanahifadhi vizuri na wanashiriki wanafunzi wote. Tunaomba wazazi, tunaambiwa watoto tuwahimize waje kuhifadhi Qur'ani, na wazee na wao wakiwa kuna mashindano ya Qur'ani na wao waje kuangalia watoto wao kuwaona. Na mimi mzazi nimekuja kuangalia mashindano ya Qur'ani, nimewaangalia watoto wamehifadhi uzuri, wameshindana uzuri. Wazazi na waomba msidharau Qur'ani. Watoto wakitaka kuhifadhi Qur'ani waachieni wahifadhi Qur'ani kuliko kukaa mitaani.
Mara baada ya hapo sasa tupate nafasi ya kuwasikiliza wanafunzi kueleza furaha zao, namna ambavyo wameshiriki mashindano haya, lakini pia kuibuka nafasi ya ushindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hizi ni furaha zao.
Nimeshiriki mashindano haya leo juzuu 5B, nimetokea wa kwanza. Nimefurahi sana kwa tukio hili, na nahusia wenzangu wazidishe bidii ili na wao mashindano mengine wafanye vizuri kuliko hivi.
Nimefurahi kuhusika katika mashindano haya kwa sababu hutufanya uhifadhi Qur'ani, kuja chuoni hutuepuka na mambo mengi kama vile marafiki wabaya. Nawasihi watoto wenzangu waje chuo cha tarbia na vyuo vingine, wasikae mtaani kukaa na marafiki wabaya.
Nimetokea mshindi wa kwanza na natoa wito kwa na wanafunzi wangu wajitie juhudi watokee na wao kama mie.
Alhamdulillah, tumefikia tamati ya mashindano haya. Bila shaka mashindano haya makubwa ama fainali ya mashindano haya yataendelea siku ya Alhamis hapa hapa katika msikiti huu. Mimi nikwambie usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali na hii ni Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.